Acha wacheze. Na kule pembeni umeona Yanga walipokuwa wajanja. Huku kwenye mapana uwanja umemwacha Allan Okello. Huku kwenye mapana uwanja umemwacha Chadrack Boka.
Peke yake.
Watu wameenda kuamua mechi penalti ya 8.
8 zishapigwa 5.
8. Kwanza umeziona zile penalti za kwanza zile 5-5 mikwaju ilikuwa inaupigwa.
Ilikuwa napiga kama bana huku akaambia kule ulikotoka ndo naweka kule
Ai. Mimi siweki kule unapojua wewe labda kidogo unaweza katanua mbavu, mimi naweka hapa. Sasa wewe inama hapo.
uvunjike.
Inama uziache mbili.
Line inapokutoka kila mtu anataka kuona Diarra yupo.
Diarra wewe wamweke nani? Masalanga. Wewe mechi ile wamweke Masalanga. We.
Sasa pia nikaangalia
Na Chadrack Boka alijua kabisa Pacome mpira anaupitisha wapi. Pacome kaenda kulazimisha mpira kupita sehemu ambayo hakuna nafasi, kalazimisha nafasi.
na wao hawakuamini kama ile eneo linaweza
Diarra au Nondo mmoja wapo lazima aondoke pale. Na Diarra ana sauti kubwa sana na Diarra anasikilizwa sana kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa. Kama nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia JKT walijipanga sana kwa Pacome, walijipanga sana kwa Allan. Kwa sababu ile pasi ya kisigino alivyoipiga muda.
Aliyeje oya ile ingekuwa tamu, alafu mwenyewe akamrudishia tena.
Baba. Vitu vya Ronaldinho ushanielewa.
Lakini Miraji kuna kingine nikiona kuna shambulizi moja alianzisha Depo pamoja na Mudathiri ikawekwa ikapewa kisigino akawekewa tena. Oya Miraji ingeingia ile.
Lazimisha wenyewe Yanga wawashambulie.
Niki
Lakini ubora wa Chalamanda. Chalamanda jana angekuwa yupo chini goigoi. JKT jana alikuwa anakula mkono mmoja weka juu.
weka juu. Bidi simu inaita.
Si unanielewa? Mudathiri haya akafanya utulivu kama Ricardo Kaka.
Kainyosha pale pale.
Ricardo Kaka wa AC Milan. Ricardo Kaka wa AC Milan. So yule wa Real Madrid.
Sasa hata
Jua kabisa matokeo ya jana watasahau, ndio ameenda kuzidisha pressure.
na sasa kwa staili ambayo mtu amejifunga na yeye ndio
Sasa wanashangilia wanakuambia kama Mwamnyeto. Kama Mwamnyeto, kama sasa Chagamba ukisema kama Mwamnyeto, alafu wewe mshabiki wa Yanga, pale Chagamba unamdhihaki Mwamnyeto. Yule kiungo ambaye anaweza kavunja mistari miwili kama Mudathiri haya, akawa na boli akasogea kwenye umbali mkubwa. Ndiye mna tabia hiyo ana. Mwenye tabia hiyo nani? Ni Hassan Kapala. Mpira na Solo alikosea. Ushasoma? Pacome ule mpira akasogea, baba ilipigwa mashine. He. Baba ilipigwa mashine.
iliwekwa kitu.
Baba.
Tukiwa napewa nguvu kubwa sana na KingBet wanaokupa shilingi 2000 utakapofungua akaunti yako mpya na KingBet, lakini vile vile utakapoweka shilingi 1000 kwenye akaunti yako ya KingBet na kubashiri kwenye mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, basi unaingia kwenye draw butua kwa buku, ambayo hii inakuwezesha wewe kushinda vitu mbalimbali kama friji, TV, bajaji pamoja na pikipiki aka boda boda. Yaani hapo unachotakiwa kufanya wewe ni kuwekeza shilingi 1000 yako kama tayari una akaunti ya KingBet, lakini vile vile utakwenda kubashiri kwenye mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, uingie kwenye draw butua kwa buku. Lakini kama hauna akaunti yako ya KingBet, fungua mpya leo hii upate shilingi 2000 kama kianzo chako cha mkeka wa kwanza, halafu weka shilingi 1000 uingie moja kwa moja kwenye draw ya butua kwa buku utakapobashiri kwenye mpira wa kikapu ama mpira wa miguu. Tuko na Serenti Sauna ambao hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo haya lengo lake kubwa ni kuiwezesha kinga yako ya mwili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Wao wanapatikana Tabata Kinyerezi, na pale utapata huduma kama sauna ambazo zitakuondoa taka mwili pamoja na kuondoa sumu mwilini, bila kusahau ya kwamba wana miti shamba kuweza kukuondoa matatizo mbalimbali. Unachotakiwa kufanya wewe ni kufika Tabata Kinyerezi, halafu utakapofika pale waambie kwamba bwana, mimi aidha nahitaji kutoa sumu mwilini ama nahitaji kutoa taka mwili ama nahitaji kusafisha ngozi yangu. Lakini nisisahau kukwambia kwamba wajanja wote, madereva wote wajanja pamoja na abiria wajanja wanaenjoy kuitumia Twende Ride wewe abiria, ili kuepukana na foleni na changamoto za foleni pamoja na changamoto za usafiri zinazopatikana hapa jijini Dar es Salaam. Kikubwa unachotakiwa kufanya wewe ni kutumia Twende Ride peke yake. Ukirequest wamefika. Hawa hawakuweki robo saa, hawakuweki nusu saa kusubiria usafiri. Hawa ni kurequest, amefika. Unafika eneo lako la tukio mapema kabisa. Niko na Che Guevara Umoja wa Mataifa. Nisisahau kuambia kwamba jana Young Africa alikuwa kimenyana na JKT. Halafu JKT akapigwa chuma 2-0. JKT si walijua kwamba ule uwanja Yanga hana bahati nao. Imevunjwa ile nadhiri ambayo watu waliweka rekodi ya kwamba Yanga ashindaki, na sasa hivi anakwenda na goli 2-2. Miraji, kabla sijakupa kipaza, tamani kuzungumza na wanafamilia kwamba tuko nusu ya muda ambao tulikuwa tumejiwekea kwa ajili ya kuwachangia watoto yatima. Nikimaanisha kwamba tuliweka miezi iwe mitatu na sasa hivi tumemaliza mwezi mmoja na nusu, na taarifa ambayo imetoka kwa Miraji ni kwamba mchango uko chini sana kama malengo ambayo tulijiwekea msimu uliopita ya kwamba msimu huu uwe bora zaidi ya msimu uliopita, basi tuseme ya kwamba tuko nje kabisa na hata kufikia lengo tulilolifanya msimu uliopita. Hivyo nambari ya mchango ni 0769 43 49 67. Jina la usajili ni Miraji Hamisi mara moja, na hiyo ni Vodacom ama M-Pesa kwa vile ambavyo watu wanaitambua. Lengo ni moja tu, kwenda kuwapa faraja watoto yatima. Siku tunayokwenda ni moja peke yake. Hatuna uwezo wa kumaliza changamoto zao zote, lakini tunachohitaji kukifanya ni kuipeleka faraja, wakaone ya kwamba tunawakumbuka na tuwakumbuke watoto wenzetu ambao wametangulia mbele za haki, kwa sababu ipo siku atatokea mtu wa kumkumbuka wa kwetu. Miraji, unataka kutia neno kwanza kabla hujaenda kwa ndugu yako aliyejitia chikamba mwenyewe jana?
Wahabi.
Wahabi.
Natia neno kidogo Chagamba.
Sawa.
Chagamba, ni kweli mchango upo chini sana, lakini hili jambo letu sote na kwa mwaka tunafanya mara moja.
Ndio.
Tunajua ngoma ni ngumu Chagamba, tukatai. Ngoma ni ngumu, ni ngoma ni ngumu sana, ila Chagamba tukatai, lakini tunatakiwa tupambane, Tujitahidi kwa sababu hili jambo ni faraja kwa wenzetu tunapokwenda kuwatembelea ndugu zetu.
Ndio. Tutimize lengo.
Ushanelewa, kuna kitu kikubwa sana tunajifunza na wao wanapata faraja, wanaona kabisa kaka kaja, dada kaja, baba kaja, shangazi kaja, mjomba kaja, kila lika umeona, wanaona leo lipo, kwa hiyo nao wanafarijika sana. Ushanelewa Chagamba. Na kitu kingine ni kweli Chagamba, ahadi zipo nyingi sana, zipo nyingi sana, lakini kwenye zile ahadi hakuna hata moja nilopokea.
Ndio.
Si mchele, si mafuta, si magodoro, si viatu, si chumvi, Sijui unaelewa, lakini zipo nyingi sana ahadi.
Sio viatu, sio nguo, sio sabuni.
Kwa hiyo naomba ndugu zangu wale ambao walioahidi, kama wapo ndani ya uwezo sasa hivi, basi ili jambo walifanye kwa haraka, kwa sababu siku sana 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 sana.
zinaenda
Na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, wiki ambayo tutaanza nayo kesho mpaka Ijumaa au Jumamosi tutatangazia kituo, kwa sababu sasa hivi tuna vituo vitatu. Kwa hiyo tunajiridhisha kwenye research yetu. Umeona tunahitaji kituo cha aina gani kwenye utafiti wetu.
Kwenye utafiti wetu tunahitaji kituo ambacho kina uhitaji.
Kwa hiyo tushapata vitatu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunafanya mchujo kutafuta kimoja kupeleka kile ambacho tulichojaliwa.
Fanya mchujo. Nambari ya mchango ni 0769434967, jina Miraji Hamisi mara moja. Hiyo ni M-Pesa ama Vodacom, na usahau ya kwamba hatupokei pesa taslimu peke yake, tunapokea hata vitu ambavyo vina matumizi ya mwanadamu ya kila siku. Kumbuke wale wanahitaji kila unachokitumia wewe kwa siku, chochote unachokitumia wewe nao pia wanahitaji. Kwa hiyo si lazima utuletee pesa, wewe leta ambacho unaamini kabisa hichi mwanadamu yote anaruhusiwa kukitumia. Na Miraji, jana JKT bwana wamekufa chuma hizi mbili kwa sifuri.
Oyo. Mbili.
Goli la kwanza wamejitia kamba wao wenyewe.
Wahabi.
Wahabi. Miraji, tuzungumze dakika 90 tuwasimulie kilichotokea jana Young African dhidi ya JKT. Nafikiri JKT kama waliamini kabisa kwamba pale ni pagumu kwa Yanga kupata matokeo. Hata namna unavyoangalia walivyokuwa wanacheza, unaona kama wao walijiamini sana kuliko Yanga kwa dakika za mwanzo.
Ndio. Ndio. Unajua Chagamba, hilo jambo linaendana na maandalizi ya timu yako. Hilo jambo vile vile linaendana na ubora wa benchi la ufundi.
Sawa.
Ushanielewa?
Ndio.
Tunakubali Yanga hajawahi kupataga matokeo ya pointi 3 kwa JKT wakiwa nyumbani JKT.
Wala kumfunga JKT pale.
Ushanielewa? Yanga anaenda hii mara tatu. Alishinda mara mbili, umeona akapata pointi moja moja, jana akaenda mara tatu.
Ndio. Ndio.
Acha ile ya mnyama. Nazungumzia mbele ya JKT.
Ndio.
Lakini Chagamba, misimu miwili Yanga anaenda pale, ukiangalia JKT booster alikuwa nalo, wachezaji wanajitoa, ushanelewa?
Ndio.
Na hata ukiangalia benchi la ufundi wanajitoa sana kwenye kutoa maelekezo. Tumeona mchezo wa jana wa ligi, mchezo wa mwanzo wa ligi Yanga na JKT, JKT anachukua lungu 4. Ushanelewa? Chagamba, ule mchezo wa kwanza na wa jana hauna tofauti.
Hauna tofauti.
Hauna tofauti kwa sababu ukiangalia mchezo wa kwanza sikumbuki kama JKT alipiga on target. Shansoma, na mchezo wa jana vile vile ndani ya dakika 90 JKT hajapiga on target.
Na.
Sisi tunanielewa?
Ndio.
Chagamba kati kamweka na Solo, kamweka Ndemla. Sisi tunanielewa, kamweka Kapalata, kaweka viungo watatu.
Ndio.
Lakini ukiangalia katika viungo watatu, kiungo mmoja tu ndo mwenye tabia nzuri ya kukaba. Unamzungumzia na Solo. Ndemla anahitaji kucheza. Umeona? Na Ndemla ukiangalia Chagamba, uchezaji wa Ndemla anahitaji timu ambayo haiondoki kwa spidi kwenye maeneo ya kati. Labda ivuke mstari wa kati, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akakuofa kupiga pasi fupi, anaweza akakuofa kwenye kupiga pasi ndefu.
Maana yake ukimaanisha kwamba
Sio yule kiungo ambaye anaweza akavunja mistari miwili kama Mudathir haya akawa na boli akasogea kwenye umbali mkubwa. Ndemla tabia hiyo hana. Mwenye tabia hiyo nani? Ni Hassan Kapalata. Maana yake anao uwezo ambao kusogea ndani ya mistari miwili. Umeona, kupunguza gap kubwa. Maana yake anapenda vile vile kucheza kwa spidi.
Ndio.
Ukimwangalia na Solo hana tofauti sana na Yusuf Kagoma. Na Solo ni kiungo ambaye anaweza kukufanyia shughuli yako kwa kukaba, akakupa mali, yeye akaenda kusogea kwenye maeneo yake, akanusa hatari na kuja kushoto, kulia, ukati. Ushanielewa? Sasa Chagamba, hawa viungo watatu, si ndio? Wanahitaji kucheza kwenye ile staili ambayo umeona kila kiungo atapata faida nayo. Ushanielewa? Ndemla atapata faida kusogea kidogo, kupiga mpira mbali, kufika watu wakimbie.
Ndio. Ndio.
Kapalata atapata faida kuvunja mistari miwili akiwa na mali, akipiga pasi watu wakimbie. Umeona? Alafu na Solo apumzike baadhi ya maeneo, kwa sababu katika hawa viungo wawili, nazungumzia Ndemla, nazungumzia Kapalata, hawana tabia mzuri ya kukaba. Kwa hiyo sasa yeye anahitaji atulie, na utulivu anapata vipi? Hawa wawili wacheze kwenye sifa zao.
Kila mmoja acheze kwenye maeneo yake na sifa yake.
Maana yake wapate Umiliki wa mpira zaidi ili apumzike na Solo. Ushanielewa? Sasa Chagamba, ukiangalia Yanga jinsi walivyoanza, Yanga walianza spidi kupitia pembeni. Umeona? Wanamruhusu Shadrack Boka, Wanamruhusu Kustaboy, Allan Okello akimbie.
Atembee.
Sijui unanielewa, wanamruhusu Pacome akimbie.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia pembeni wakina Gado walikuwa vizuri sana. Umeona? Na kwenye mapana ya uwanja pasi inapigwa kwa umbali mrefu. JKT wanapata utulivu wa kukaba. Umeona? Wanatulia. Umeona? Yanga washambulii vizuri kupitia pembeni. Zile crosses za mauaji hazipigwi.
Ndio.
Wakaona sawa, subiri. Tunacheza vile vile kwenye mapana uwanja. Ila Pacome ingia ndani. Mudathiri ingia ndani. Sio unanielewa, Duke Abuya ingia ndani. Umeona? Dube ingia ndani. Alafu hawa pembeni, si unajua hacha wacheze. Na kule pembeni umeona Yanga walipokuwa wajanja. Huku kwenye mapana uwanja wamemwacha Allan Okello. Huku kwenye mapana uwanja wamemwacha Shadrack Kiboka.
Peke yake.
Alafu wengine wote wameingia ndani. Alafu Yanga wakitokea nyuma wanacheza kwenye mapana uwanja. Wakivuka mstari wa kati Yanga wanaenda kufinya uwanja. Na wakifinya uwanja hawana spidi.
Maana yake kwa wakishafinya wanakapunguza ka uwanja. Eneo moja ndio lilochezewa mpira pale.
Sasa wale wanacheza kwenye mapana uwanja kwa sababu wanajua kabisa kwenye hizi mechi za karibuni Yanga wana ukali sana kwenye mapana uwanja.
Ah, okay.
Ushasoma. Sasa Yanga hakutaka kubadilisha staili yao kwa sababu wanajua akibadilisha staili yao wale wanaweza wakawa bora. Wakishakuwa bora mechi inazidi kuwa ngumu zaidi.
Kuwa ngumu.
Kwa hiyo Yanga wakaacha yale maeneo, na hawa watu wawili wote walikuwa wanawaruhusu. Shadrack Kiboko anamruhusu, Allan Okello anamruhusu.
We nenda.
Lakini hapa ndani walipunguza spidi, lakini walikuwa makini. Wanaangalia nani kaenda wapige pasi ya ukatili. Chagamba, ukiangalia goli la kwanza, umeona?
Wahabi.
Ukiangalia goli la kwanza kabla tujafika kwa Wahabi, mpira unatoka kwa Duke unakuja kwa Pacome.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pacome alipopokea ule mpira ipo kati. Cha kwanza alichokifanya Pacome, kaangalia kushoto, kaangalia kulia.
Kaangalia kulia. Afu akaangalia katikati.
Ushasoma? Kipindi anaangalia kushoto anaangalia kulia. Umeona wale wakajua kabisa mpira unataka kulazimisha upite kushoto upite kulia. Lakini Pacome, umeona, alijua kabisa mimi mpira napitisha wapi. Na Shadrack Kiboka alijua kabisa Pacome mpira anaupitisha wapi. Pacome kaenda kulazimisha mpira kupita sehemu ambayo hakuna nafasi, kalazimisha nafasi.
Na wao hawakuamini kama ile eneo linaweza kupitisha mpira.
Mpira unapita kwa watu watatu Chagamba.
Unamdondokea muhusika kama offside.
Hapo hapo akiwa Wahabi akiwa Cholo. Umeona? Na Solo ipo pale pale, Wahabi ipo pale pale, mpira unapita. Mpira kipindi ambacho unapita Shadrack Kiboka tayari kashaweka kwenye umiliki wake. Umeona?
Akasema hapo ukinigusa.
Wahabi sasa anaenda kupunguza gepu pale ndani. Umeona? Anaweza kuenda kuongeza sasa idadi. Cross inapokuja situwe na watu wengi wa kuzuia. Na kweli walikuwa hapo watu wengi.
Ndio.
Prince Dube ndo anakuja, maanake Prince Dube alikuwa anategemea cross imfikie mguuni au Chalamanda amtemee ndo afunge. Umeona?
Ndio.
Shadrack Kiboka anapiga cross ya ukatili. Ushanielewa?
Wahabi anasema yeye haitaki kwenda bure hii.
Kipindi ambacho ile cross inakwenda Wahabi alikuwa hana mawasiliano na golikipa wake.
Na golikipa wake kweli kabisa.
Chalamanda hakutoa kauli ya golikipa iwe sheria iwe amri.
Kwamba niachie hiyo.
Umeona? Na Wahabi aliona kabisa huyu Chalamanda ipo sehemu salama, mimi mpira na uwai na tunauweka sehemu iliyokuwa salama.
Oho.
Sehemu alioweka Wahabi wamechekesha mashabiki wa Yanga bana baada ya lile goli kuingia.
Alikuwa salama, ilipokuwa salama. Alikuwaje?
Sasa wakasema kama Mwamnyeto, kama Mwamnyeto, kama Mwamnyeto.
Kama kajitia chuma mwenyewe.
Mashabiki wa Yanga wameongeza, yaani wamempa pressure sana Mwamnyeto. Yaani Mwamnyeto alijua kabisa matokeo ya jana watasahau, ndio ameenda kuzidisha pressure.
Na sasa kwa staili ambayo mtu amejifunga na yeye ndio.
Sasa wanashangilia wanakwambia kama Mwamnyeto. Kama Mwamnyeto. Kama sasa Chagamba ukisema kama Mwamnyeto, alafu wewe mshabiki wa Yanga, pale Chagamba unamdhihaki Mwamnyeto. Umeona, unamdharau Mwamnyeto kwa kitendo alichokifanya. Tafsiri ya haraka manake ni kusudi, sio bahati mbaya.
Ndio, ndio.
Ushanielewa? Kusudi sio bahati mbaya. Ndio maana Wahabi alivyojifunga mashabiki wa Yanga wanasema kama Mwamnyeto.
Bahati mbaya. Miraji, bado turudi pale pale kwamba kuna maeneo beki akiwepo sio vizuri sana kutia mguu.
Unajua Chagamba, umeona yale maeneo? Yale maeneo goalkeeper ndio anatakiwa awe na mawasiliano mazuri sana na beki wake wa kati.
Ile ni eneo lake.
Na goalkeeper yeye ndo anatakiwa aongee kwa sababu ile hatari yeye ndo anaiona. Na ile hatari mtu wa kwanza kuizuia ni goalkeeper, maana yake anaweza akakwambia Chagamba, umeona iache, au Chagamba hakikisha huo mpira unaurudisha ulipotoka.
Iache.
Hizo hatari zote anaziona goalkeeper. Sasa goalkeeper ukikaa kimya, huyu beki ambaye anayekuja focus yake ya kwanza anajua kabisa mpira ni upeleke sehemu ambayo ilikuwa salama. Sasa anapokuja haliwezi kuliona goli vizuri kwa sababu anakuja kwa tempa kubwa sana. Na hujui ule mpira umepigwa kwa uzito kiasi gani. Ule mpira ulijaa.
Akaukata yeye.
Sasa alipoukata nia yake ule mpira utoe iwe kona.
Autoe kona yeye. Akautolea ndani.
Anakuja kuutolea ndani kamba ya kwanza.
Lakini kuna kitu ambacho nimekiona jana Miraji. Kuna wakati hapa sasa tunaelekea kwenye goli la kwanza na la pili.
Ndio.
Ukimwangalia Mudathir na Pacome kama walikuwa wanacheza 6 na 8, alafu hao wengine wanawaacha wajae pale ndani.
Unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja.
Ukiangalia JKT walijipanga sana kwa Pacome, walijipanga sana kwa Allan Okello. Na hao watu wawili walijipanga sana kupitia pembeni. Sasa Pacome alivyorudi kati, alikopo chini sana Mudathir Yahya ndo akaenda kucheza juu. Lakini Mudathir Yahya anacheza juu kipindi ambacho Pacome ana umiliki wa mpira. Maanake Pacome alipunguza gepu la kukimbia. Yaani akawa akimbii na mali labda Chagamba kwa umbali labda unaweza kusema labda mita 4 au mita 3. Anachokifanya Pacome akiwa na miliki wa mpira, nani anamruhusu akimbie sasa? Kama anamruhusu Shadrack, anamruhusu Dube, anamruhusu Allan Okello, yani yeye alichukua majukumu sasa ya Duke Abuya.
Sawa sawa.
Akiwa na mali, lakini kama hana mali unaiona shepu yao ile ile Yanga ya kukaba. Chini unamkuta Mudathiri, chini unamkuta Duke Abuya. Alafu Pacome anaanza kukabia juu. Lakini akiwa na mali hao wawili wote wanakimbia.
Afu anabaki na
Umeona, afu Pacome anabaki na mali.
Mpunguze magepu
Sasa manake wale wana idadi nyingi ya kukaba na sisi tuna idadi nyingi ya kushambulia. Na hao wanajua sisi tunatokea pembeni. Kipindi wanajiandaa kutokea, sisi tunatokea pembeni, sisi tunapiga pasi yetu ya ukatili pale ndani.
Goli la pili sasa hivi.
Goli la pili si umeliona? Goli la pili Chagamba, Yanga kipindi ambacho tayari washachukua ule mpira sasa. Ukiangalia Pacome ule mpira kipindi ambacho anapasiwa alikuwa yupo kwenye mwendo.
Ndio.
Pacome anauchukua ule mpira naye anazidisha spidi. Kipindi anazidisha spidi anamkuta tayari Mudathir Yahya yupo kwenye spidi. Yaani ukiangalia goli la kwanza na goli la pili utofauti wake ni spidi tu. Goli la kwanza ilikuwa lina spidi, Pacome alikuwa anavizia wapi nipeleke mpira, kushoto kulia, mpira aliusimamisha. Ushanielewa? Goli la pili kilichoongezeka ni spidi. Pacome anaupokea ule mpira yupo kwenye spidi na yeye mwenyewe anauongezea spidi. Alafu anamkuta Mudathir Yahya yupo kwenye spidi, anapiga pasi ya ndani ya ukatili.
Inakutana na mtu kwenye spidi, simu inaisha.
Si unanielewa? Mudathir Yahya akafanya utulivu kama Ricardo Kaka. Ricardo Kaka wa AC Milan. Ricardo Kaka wa AC Milan. So yule wa Real Madrid wa AC Milan, Kaka wa AC Milan peke yake. Au the Brazilian 2002 ndo Kaka Ricardo Kaka. Ushanelewa? Mudathir Yahya anafanya utulivu, anakuja kunyanyua uso, anamkuta Chalamanda kashampa gepu.
Kashaweka huku akamwambia kule ulikotoka ndo naweka.
Mimi siweki kule unapojua wewe, mimi labda kidogo unaweza katanua mbavu, mimi naweka hapa. Sasa wewe inama hapo.
Uvunjike.
Inama uziache mbili. Kwa sababu kwenye kutanua si unazinyosha. Ukiinama unazivunja. Inama uvunje mbili, kaweka hapa hapa.
Lakini Miraji, kuna kitu pia nimekiona. Allan Okello jana alikuwa na madhara muda mchache sana kwenye mpira wote. Yaani dakika 90 alikuwa na madhara maeneo machache, lakini pia kingine ambacho nimekingamua. Jana Chalamanda ndo amezuia 4 bila ama 5 bila.
Unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja. Unapocheza na Yanga na Simba, Azam, ushanielewa? Plani ikiwa pointi 1, plani ikiwa pointi 3. Cha kwanza lazima uwe na golikipa aliyokuwa mzuri Nyuma.
nyuma.
Yaani iko cha kwanza.
Kiongozi.
Kwa sababu wewe utashambuliwa, kuna matukio mengine Wahabi hawezi na Solo hawezi.
Huyu sasa inabidi
Chalamanda anatakiwa amue. Chagamba, kuna mpira mmoja JKT wanatoka nyuma.
Ndio.
Kwa sababu JKT lazima watoke kwa spidi ya chini sana. Kwa sababu viungo wao umeona sifa yao kubwa, watembeaji taratibu, ila wana sifa kubwa kupiga mipira mbali, kuwaruhusu wale mawinga wao wakimbie, si ndio? Kipindi sasa wanatoka chini na Solo ule mpira aliukosea. Sio, unaelewa? Ule mpira na Solo aliukosea. Ushasoma Pacome ule mpira akasogea, baba ilipigwa mashine. Baba ilipigwa mashine.
Iliwekwa kitu.
Baba ilipigwa mashine afu mwangele Chalamanda. Chalamanda alienda kunogesha ile. Yaani Chalamanda alienda hivi. Alafu alichonifurahisha Chalamanda alivyoenda chini, alivyonyanyuka. Cha kwanza kwenda kumpunguzia pressure na Solo. Chagamba, yani umeona mchezaji mkubwa na umeona mchezaji ambaye anajua kucheza mechi kubwa. Chalamanda pale ndio kaenda kuonesha ukubwa na Chalamanda kaenda kuonesha kama yeye mechi kubwa Anaziweza.
anaziweza.
Kaenda kumpunguzia pressure na Solo, sio kumsema baba hiyo kawaida, tulia, tukabe. Yani kaenda kumpunguzia pressure, kaona ili kosa.
Nikienda kumtoa mchezoni huyu.
Sio la kumsema, ili kosa la kwenda kumpunguzia pressure kama kawaida tushaokoa, njoo tuokoe zaidi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kuna matukio JKT walikuwa wanalazimishwa na kuna mengine walikuwa wanajilazimisha wenyewe Yanga wawashambulie. Lakini ubora wa Chalamanda. Chalamanda jana angekuwa yupo chini goigoi, JKT jana alikuwa anakula mkono mmoja weka juu.
Afu Hata ile pale ambayo Dube aliipiga ile free kick ile ikapewa ngazi pia.
Alikuwa anakula tano. Chagamba.
Chalamanda alikuwa hatari.
Chagamba, Chalamanda alikuwa bora sana jana.
Mno, mno.
Sana alikuwa bora sana.
Free kick ilipewa ngazi mbili kwanza.
Na ukiangalia Chagamba hata kipindi cha pili JKT walikuja kuifungua timu. Umeona, kuwaingiza wakina Karabaka wakakimbie, wakina Tepsi wakakimbie, ushanielewa? Lakini Yanga, umeona, tushamaliza mchezo cha kufanya, umeona, inabidi kwanza tulinde hiki tulichokipata. Cha pili, tunatakiwa tushambulie kwenye yale magepo ambayo JKT watayaacha wazi zaidi.
Yaani tusilazimishe tena,
Tusilazimishe tena.
Na hizi mbili bila. Umeona hapo ukitoa suluhu penati.
Na unatoka wewe.
Asije kumkuta
Yalomkuta Singida Black Star.
Star mbele ya Coast. Chasoma. Mechi mbili mfululizo Mkwakwani yeye anapasua.
Anapasuka.
Ligi ikapasua, FA ikapasua.
FA ikapasuliwa. Lakini Miraji, kuna kingine nikiona.
Ushanielewa?
Kuna shambulizi moja alianzisha Depo pamoja na Mudathiri. Ikawekwa ikapewa kisigino akawekewa tena. Oh, ya Miraji ingeingia ile.
Mudathiri ule mpira mara kwanza alipoupiga aliukosa.
Ni kama
Kipindi mara pili anaupiga, mara kwanza aliukosa. Mara pili kipindi anaupiga tayari JKT washafika pale wakina Wahabi walienda kufunga pale.
Washafunga pale. Ah, ile ingekuwa goli ile.
Ah, baba alikuwa bonge la goli, kwa goli zuri sana.
Ile weka niweke afa akaibetua hivi.
Goli zuri sana kwa sababu ile pasi ya kisigino alivyoipiga muda.
Aliyejoga. Oya.
Baba.
Ile ingekuwa tamu alafu mwenyewe akamrudishia tena.
Vitu vya Ronaldinho Gaucho vile.
Hatari.
Ronaldinho Gaucho ana we Chagamba.
Miraji, hebu tuzungumze kitu kimoja. Kaka yako Beka bwana anakimbia kambini.
Unajua Chagamba. Mimi nakwambia ukweli, Mudathiri haya jinsi alivyokuwa anaongea.
Ndio.
Alikuwa anaongea kwa jambo ambalo yani kwa jambo ambalo hata yeye mwenyewe limemgusa. Ushanielewa?
Na naamini hata mimi naweza kanitokea hii.
Unajua Chagamba, pressure ya mchezaji, si ndio? Kwa kama Bakari Nondo Mwamnyeto, si ndio? Sisi mashabiki wa timu pinzani ndio tunatakiwa tuipeleke. Na hata kama wenyewe wanatakiwa waipeleke, basi iwe na mwendelezo. Hebu tuzungumzie mimi na wewe ukiacha tukio lile, si ndio? Kuna tukio gani hapa kalifanya la mwendelezo Nondo Mwamnyeto?
Hapa katikati? Hapana.
Hapana, si ndio? Sasa matukio kama yale mnatakiwa mwazungumzie wachezaji wenye mwendelezo. Shansoma kama striker afunge anapata nafasi kwa mwendelezo, nyinyi wenyewe mnatakiwa muanze kwa sababu ndio mnarekebisha chenu.
Na ndio.
Lakini Nondo Mwamnyeto juzi katoka kushangiliwa na kafanywa interview nyingi sana kuliko mchezaji wote. Dabi Bakari Nondo Mwamnyeto.
Dabi ile goli la pili
Naangalia mechi ijayo, ushanielewa? Kwa hiyo mistake kama ile ni ipo, lakini kilichowauma sana kupoteza pointi 3 ndo tunarudi pale pale. Yanga timu yao wanaiona kama Real Madrid kwenye Champions League.
isiyopoteza.
Yaani haistahili kufungwa, wao wanastahili kushinda tu. So kweli ule ni mchezo wa mpira. Sisi tutakutanieni kwa sababu ni watani, ndo ladha ya ligi. Sijui unanielewa. Lakini mnapomshambulia mchezaji fulani, mnatakiwa mumshambulie huyo mchezaji anapokuwa na mwendelezo.
Yaani tabia yake ya muendelezo.
Ndio maana mimi mchezaji yote ambaye namshambulia kwa mwendelezo. Napomshambulia Selemani Mwalimu nahitaji goli lake liamue pointi 3. Sio Chama amue yeye aje kufunga. Ushasoma?
Yaani nyongeza goli lako nyongeza.
Sawa, sawa, tunakubali nyongeza, ulipata nafasi ngapi?
Kama ile Mashujaa.
Ulipata moja ukaongeza, sawa. Lakini unaweza ukapata nafasi 4 usiongeze goli. Alafu mechi ijayo unapata nafasi 4 ndio unatufungia moja. Hapo lazima sisi tukuseme.
Kwa Beka kakunja.
Umeona? Lakini ukimwangalia Blobeka kakunja, pressure imekuwa kubwa.
Pesa yuko kubwa.
Wewe unajua watu wa Tanga wewe, unajua watu wa Tanga wewe. Watanga kama Wazanzibari wewe.
Lakini
Watu kutoka mkoa wa Tanga kama unavyoona Wazanzibari. Wazanzibari Unguja, Pemba. Chagamba ukiwapa pressure ya mfululizo, alafu anaamini mimi sipo hivyo, anakususia.
Lakini kitu kingine ambacho nimegundua jana baada ya line hapo kutoka, kila mtu anataka kuona Diarra yupo.
Adiara we wamweke nani? Masalanga. We mechi ile wamweke Masalanga. We.
Sasa pia nikaangalia wakati anacheza Diarra kabadilika bwana.
Chagamba nisikilize.
Hata ukikosea na kupigia makofi jana.
Yaani Chagamba huo ndio ukweli. Umeona? Vile vile Nondo kwa kususa imechangia vile vile kwa Diarra.
Kivipi?
Diarra anasikilizwa sana kuliko Nondo. Nondo ndo mwenye si yake hapo.
Mwenye usinga wake.
Diarra ndo anasikilizwa sana. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Diarra ndo kamchoma Nickson Kibabage kuondoka pale Yanga. Wachezaji wengi pale Yanga wanaondoka, Diarra ndo anawachoma. Utaona Blaza Beka pale kama atakuwepo. Utanikumbusha mimi. Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia, yani nakwambia Chagamba, ukiacha pressure ya mashabiki, vile vile ndani kwa wachezaji, Diarra kamzidishia pressure nani?
Okay. Nondo.
Nondo.
Blaza Beka.
Alafu Blaza Beka akiangalia ndio mwenye si.
Ndio na usinga basi mvisheni. Kwa hili jambo kwamba jamaa pampu. Atia pampu.
Katia pampu. Alafu mpira umeenda kubasti. Nondo kasusa.
Oho.
Kwa hiyo Nondo kwa kurudi lazima waweke chini kwanza yeye na Diarra.
Mpira wamalizane.
Wamalizane alafu wacheze takriban michezo miwili. Amani ipatikane ndo Nondo utamuona pale. Lakini kama maisha yataendelea kuwa hivi, mimi sikufichi. Aidha Diarra au Nondo mmoja wapo lazima aondoke pale. Na Diarra ana sauti kubwa sana na Diarra anasikilizwa sana kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa. Maona ukiwa miayusho na kujua. Maona sasa Nondo katafsiriwa kama miayusho. Kaki.
Kaki.
Ah, hujanielewa hapo.
Kaki.
Diarra kaenda kuchoma kaki.
Sasa Miraji, twende kwa
Yaani Diarra ujumbe aliopeleka kaki. Sio mbaya.
Sio mbaya.
Kusudi kaki.
Kusudi kaki.
Kaki.
Jana Coast na Singida Black Star dakika za mwishoni ndio zilikuwa tamu zaidi.
Chagamba. Mimi namheshimugi sana yule anaenda kupiga penalti ya mwisho afu ya pressure.
Yaani Chagamba, katika penati unatakiwa uziheshimu hizi Penati ya kwanza na penati ya mwisho.
Mbili. Anayefungulia mchezo.
Penati ya mwisho ya maamuzi na penati ambayo ya kwanza kutoa pressure kwa wale wa upigaji wataofuata. Chagamba, hizo penati ziheshimu sana. Ziheshimu mno Chagamba. Yule anaenda kupiga ya kwanza anapata, anaondoa pressure. Na yule anaenda kupiga mwisho kwenda kumaliza mchezo. Sijui unanielewa?
Kumalizia ile.
Yeah, wasi umeona goma la jana? Fainali ya jana ya Zamalek.
Ndio.
Si umeiona ile? Watu wameenda kuamua mechi penati ya 8.
Nane zishapigwa tano.
8. Kwanza umeziona zile penati za kwanza zile 5-5 mikwaju ilikuwa inaupigwa.
Ilikuwa inapiga kama watu walijiandaa na mikwaju tu yani. Yaani kama watu walijiandaa kwamba bwana hii ni mikwaju leo.
Zinapigwa bunduki, unaweza kusema huu hili sio gozi. Wanamume wanapopiga bunduki, yaani ule mpira unavutika, utembei hivi unavutika.
Unavutwa.
Mpira unakugonga kwenye nyavu afu unarudi wenyewe nje, yaani unaokota pale pale kwenye kiduara pale pale.
Unarudi tena nje. Kama umedunda. Unaweka tena.
Hatari wala wanamume. Eh, wewe umeona ile penalti mtu kaenda kupiga ngazi kule.
Sema Singida bwana, Singida.
Na mwangalie yule mwanamume wa mwisho alivyoenda kupiga ile penalti ya mwisho. Kwanza mwenyewe alikuwa na pressure. Ndio maana akaenda kwanza. Akadeshi afa na ile rangi angekosa ile. Hey.
Kwenye mchezo kama ule finali, rangi ile.
Ah, rangi ile ukose. Acha Chagamba.
Unapeana mikataba yako.
Wewe hatari sana. Kwa hiyo Chagamba, hizi penati lazima wa watu wawili wape heshima zao.
Wa kwanza na wa mwisho.
Wa kwanza na wa mwisho. Wa kwanza anatuliza mchezo, wa mwisho anaenda kumaliza mchezo.
Mmeambiwa kwamba wachezaji muwapime mapema msije mkajifanya kama Azam.
Wachezaji
Muwapime mapema msijifanye kama Azam.
tuwapime? Ah, si hatupo hivyo.
Msiwe kama Azam.
Si hatupo hivyo. Chagamba, sisi ni bora.
Msemaji ameomba.
Chagamba, sisi tukicheza na TRA tunajua tunacheza na timu aina gani. Si umemsikia msemaji wangu Ahmed Ally anakwambia ladha ya robo finali ndio ladha ya nusu finali. Yaani hawa TRA tumekutana nao robo finali, lakini game ambayo tutaupata leo ladha yake ni nusu finali. Kwanza ile ni moja heshima, na mimi ndio nilikuwa naongea. TRA kitu cha kwanza umeona kumwangalia Etienne Ndayiragije ni kocha mshindani wa kimbinu.
Yaani ubongo wa timu yenyewe.
Anakupa mwenyewe msemaji anakubali TRA wazuri. TRA huo uzuri TRA wameuanza lini? So wameuanza juzi baada ya kuingia Etienne. Kwani mara ya kwanza tulikuwa tunaingia na TRA tulikuwa tunawapa heshima?
Ndio.
Sisi tulikuwa tunawadharau tu. Lakini kwa nini sasa hivi tunawapa heshima TRA?
Na kuwahi kupata sare kwenu.
Toka ingia Etienne Ndayiragije. Umeona ni kocha wa boli anapenda kushindana kimbinu na wachezaji wenyewe nao wanapenda kushindana. Wakina Chobwedo wanapenda kushindana. Umeona wakina Mapaka wanapenda kushindana. Umeona wakina Shamo wanapenda kushindana. Umeona wakina Chema wakina mwanangu Karabu nani Valentine Noma wanapenda kushindana.
Karabu.
Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo TRA wana benchi la ufundi zuri likiongozwa na Etienne Ndayiragije na wachezaji nao wanapenda kushindana.
Na timu pia wanayo. Tofauti na JKT, Miraji kama imebadilika hivi.
Yeah. Kwa hiyo Chagamba, sisi ni watu wa mpira. Tunaumia na matokeo kwa sababu ndo matokeo lazima ya kuume, matokeo mabovu. Tunafurahi na matokeo mazuri, tumeona kabisa timu imecheza vizuri, tumepata matokeo mazuri. Vile vile Chagamba, hata ukipata suluhu lazima apatikane mshindi kwa mechi ya leo.
Lazima.
Kwa hiyo mechi itakuwa mzuri sana. Sana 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 sana. Na ukiangalia TRA hata walipofika walifika kimya kimya. Kimya kimya kama nyau. Ushanielewa? Hawajulikani wapo wapi, kaskazini, kusini, umeona au mashariki. Lakini kiukweli sisi tumejua wapo sehemu gani wapo. Tutawapa mechi ambayo wao wanaohitaji.
Sawa. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Ndio hivyo, Young African yuko nusu finali, lakini vile vile Coast kashafika nusu finali. Tunasubiri mshindi kati ya Mashujaa dhidi ya Azam na mshindi kati ya TRA na Simba. Atakayepita leo nao pia wataenda kujiunga na wenzao ambao wamepita jana. Shukrani sana kwa kutufuatilia.